Naongea na
Halo, habari ya kwako?
Nzuri, naongea na
Unaongea na Joseph.
Napiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Morogoro.
Naomba nikusaidie Joseph.
Dada, mimi ni mteja wa Tigo na miaka mingi sana, ila hamna kitu kinachonikera kama hii na mambo yenu ya jaza ujazwe. Nikiweka salio mnanitumia message ya jaza ujazwe. Mimi siitaki hiyo huduma, wala sitaki vitu vya bure, na sitaki hilo neno la jaza ujazwe.
Unasema
Nikiweka salio langu libakia hilo hilo, hata msiniongezee. Mtafute msamiati mwingine wa kuwahudumia watu. Hiyo jaza ujazwe mnatukashifu watu, mnatukosea adabu watumiaji na wateja wa Tigo. Unanisikia vizuri dadangu?
Joseph, tatizo ni kwamba hutaki hiyo huduma au tatizo ni nini?
Eh. Sitaki huo msamiati wenu wa jaza ujazwe. Manake nini jaza ujazwe?
Ah, kwa hiyo hutaki kupata message, hutaki kupata hiyo huduma, unataka kuweka mstari.
Sitaki hiyo huduma. Yaani jaza ujazwe mimi sitaki, sijaiomba. Kwa nini unalazimisha kumfanyia mtu jaza ujazwe? Mimi nakotokea hilo neno ni tusi. Hivi mmewahi kufikiria kwamba Tanzania ina cultural diversity kubwa sana? Mmefikiria mambo ya kitamaduni kwa watu au mnaweka tu maneno yenu? Mimi sitaki jaza ujazwe bana.
Sawa Joseph,
Nikitumiwa tena nitawashtaki.
tatizo lako tunalishughulikia.